Wa Mungu mzito, mtu wa maana sana, ametorokea jangwani na amefika kule, ameketi chini ya mti, na hakuketi tu, yani akaketi akalala, na anamwomba Mungu, njoo chukue roho yangu. Yani chukua roho yangu. In other words, alikuwa anasema Mungu, nichukue roho yangu kabla Yezebeli aje aniue. Chukua tu na mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikushangaze. Kuna watu hapa Mungu angelikuwa anasikiliza kila ombi lako na kulitenda, wengi tungelikuwa marehemu. Ni mara ngapi tumeomba Mungu, niue, Mungu chukua roho yangu. Kama maisha ndio haya, Mungu afadhali nife. Kuna wengine hata wamefunguliwa kwenye kamba wakitaka kujiua. Wengine wamepatikana wakinywa hata sumu wanapokonywa, kwa sababu wanasema Mungu afadhali niende. Kama kuishi kwa ndoa ni huku, yani kama mume ni huyu, kama mke ni huyu, afadhali nife kabisa. Kama huduma ni hii, afadhali niachane nayo. Natamani tu Mungu anichukue roho yangu. Natamani Mungu achukue roho yangu, maana nimechoka sana. Nakwambia Mungu angelikuwa anatusikiliza, wengi sasa tungekuwa marehemu, maana tumewaza sana kifo kwa sababu ya shida. Tumewaza sana kifo kwa sababu ya mateso. Tumewaza sana kifo kwa sababu ya watu wametuacha. Elia yuko chini ya mti pale jangwani, na ako pale anamwambia Mungu, mwanzo mimi hata sio bora, mimi hata si mzuri kuliko baba zangu, mimi hata sifa. Yani alikuwa anajaribu kumhonga Mungu, yani Mungu amuone kwa yeye ni mbaya, hafai kuishi, yani amchukue roho yake. Na mara nyingi tunajipata katika hiyo hali. Uko pale tu unasema Mungu, mimi hata si mzuri vile, si hata afadhali fulani, mimi hata nikienda haina shida, afadhali fulani yeye anaweza weza kidogo, afadhali yule yeye ameokoka vizuri kidogo. Yani unajihubiria to an extent, unafikiria Mungu achukue tu roho yako, achukue tu roho yako. Elia alifika hapo mahali akawa anamwambia sasa Mungu, chukua, nichukue tu, maana mimi hata si mzuri, kwa sababu ya maneno ya Yezebeli ya kutisha. Tuendelee.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Yes. Kwa hiyo alipofikiria hiyo akalala usingizi. Nafikiria mimi huenda ikawa alikuwa analala akifikiria Mungu wakati amelala Mungu atamchukua kabisa hata amka. Ndio maana alijiambia wacha nilale usingizi, akajifanya analala, yani alale vizuri ili asiamke tena. Maana aliona ameomba Mungu na Mungu ni kama hamsikii. Wacha mimi nilale ili katika huo usingizi Mungu atanisikia anichukue. Kwa hiyo hapata amka mtu akiwa hai atakuwa ameshaenda. Hey, tuendelee hapo mbele.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake.
Haya.
Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili.
Haya, wacha tuachie hapo kidogo. Sasa kuna kitu hapa Mungu anafanya. Akamtumia malaika. Akamtumia malaika, malaika akaenda pale na jamaa amelala chini ya mti vizuri anangojea kifo. Akamwamsha akamwambia inuka. Sikiliza hapa. Malaika alimwambia inuka. Hakumwambia pole, pole, unajua haya yanakuta watumishi wa Mungu, pole. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, usijali. Alimwambia inuka. In other words, alikuwa anamwambia wewe wacha ujinga, hebu inuka ukule. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa anamwambia inuka, hakubembelezwa. Ndio maana by the way, tuna mara nyingi tunaposoma maandiko, unapata maandiko yanatuambia jitie nguvu, inuka, songa mbele. Hapo mambo Mungu anatuambia, jitie nguvu, inuka, songa mbele. Hakuna mahali Biblia inatuambia wanangu poleni sana, poleni, poleni sana. Hicho kifungu kingelikuwepo, wengine sana ungekuwa tunakipenda sana, ingekuwa memory verse ya kila mtu. Mungu ametuambia poleni sana. Lakini hata katikati ya jangwa, katikati ya chini ama unajiwazia kifo, Mungu anakuambia wake up, inuka, inuka. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia mpendwa, inuka. Sio wakati wa kulala chini, sio wakati wa kuombea kifo. Maana kuna kitu pale malaika atamwambia, kuna kitu atasema pale. Sio wakati wa kujihurumia na kujilaza chini. Eti hao wananiambia, hao wanasema, shut up, let them say what they want to say. Wewe songa mbele. Haijalishi ni nani anasema.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Second time, Akamgusa akasema, inuka ule, Wachia hapo, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuambia mtu wa Ganda na mtu wa Migombe, inuka, tunakula sasa. Inuka, maana hii safari sio ngumu, lakini ni rahisi na tunaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari ni ndefu. Safari ni ndefu mpendwa, wacha kuvunjwa moyo. Safari hii ni ndefu. Mimi napenda sana kutia watu moyo. Napenda sana kwa sababu kuna wakati unahitaji usikie neno, unahitaji mtu akwambie jambo ndio uendelee. Kwa hiyo sio wakati wa kuketi chini ya mti na kulia kuomba kifo. Eti sasa ona sasa mimi nitale sasa ona hata nimewaona wameketi watano wananisema nitaendaje mimi? Wakiwa watano waambie ongezekeni mkuwe watano so that you become 10 ili muongee kitu ya maana. Lakini as for me ninasimama, maana malaika ameniletea maji, ameniletea chakula na ninaendelea mbele, maana safari yangu ni ndefu sana. Hallelujah. Hey, praise Jesus. Hey, safari ni ndefu mpendwa. Safari ni ndefu mpendwa. Usikubali kuvunjwa moyo. Usikubali kuketi chini ya mti na ukafia pale. Endelea mbele. Waache waseme chenye watasema, waache wafanye chenye wanatafanya, maana mama yao ni Yezebeli. Hallelujah.
Amen.
Yes. Na miungu ya Baali ishauawa. 450 of them slaughtered down. Wote. Kwa hiyo they have no power. They have no power. Sauti za Mayezebeli zimetatiza ibada nyingi. Sauti za Mayezebeli zimenyamazisha watumishi wakuu. Sauti za Mayezebeli zimeharibu mahusiano ya watu. Sauti za Mayezebeli. Refuse to hear. Refuse to hear. Maana malaika aliyetumwa na Mungu anakuambia kwamba kula, kunywa, pata nguvu, maana hebu rudia hapo, rudia hapo mtumishi. Rudia hapo, hapo mahali ni patamu sana.
Akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii, safari hii ni kubwa mno kwako.
Akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii, safari hii ni kubwa mno kwako. Sio kwa Yezebeli. Yezebeli hakuna mahali ataenda, atakufa very soon. Yezebeli hakuna mahali ataenda. I'm telling